Na mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu ni katika wasaa mwingine tena, leo hii tukiwa Kusini Unguja katika ofisi kuu za jeshi la polisi, ambapo kwa namna pekee kabisa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja anazungumza na waandishi wa habari juu ya masuala lukuki pia ambayo yanahusiana na operesheni mbalimbali za kipolisi. Na kwanza anatubainishia safu nzima ya dawa za kulevya na mikakati ndani ya jeshi la polisi ambavyo imeendelea kupambana na wahalifu au la watu wanaoshughulika na mihadarati katika eneo la mkoa huu.
Na kwanza labda nianze na makosa yanayohusiana na madawa ya kulevya. Jumla makosa 12 ya madawa ya kulevya yameripotiwa vituoni mwetu. Makosa haya yametokana na tumepekua magari, tumepekua majumba ya wanaishi watu, na katika sehemu nyingine tumewakamata wauzaji wakiwa katika maeneo yao ya kuuzia hiyo biashara.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi linaonekana kukerwa pia na kesi za udhalilishaji kuendelea kushamiri, lakini jeshi la polisi pia limefanikiwa kuwatia nguvuni baadhi ya wahusika ndani ya kesi hizi. Kamanda anaeleza zaidi pia.
Makosa ya udhalilishaji jumla ni makosa 5 katika kipindi cha mwezi mzima. Halafu kuna makosa ya uporaji wa wageni, jumla vile vile makosa 5 yameripotiwa katika kipindi hicho.
Na katika kuhakikisha kwamba jeshi linajisogeza karibu na wananchi, Kusini Unguja imeandaa mpango maalum ambao umepewa jina la kuitwa Mobile Police. Katika programu hii jeshi litaspot maeneo mawili muhimu ambapo watakwenda kuanza nayo kama mfano katika mkoa wa Kusini Unguja.
Tumepanga kuweka utaratibu huo wa mobile polisi katika maeneo mawili, Paje na Bwejuu. Itambuliwe kuwa utaratibu wa mobile polisi unafanyika ili kwenda kama vile ni reaching out program. Tunawaendea wananchi wa eneo lile watusaidie kero zao zinazowakabili pale.
Na hadi kufikia hapo tukwambie tu muungwana, hatuna la ziada tena, lakini usisite kuendelea kusubscribe web page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.